Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Abiria zaidi ya 30 wa kivuko cha MV Kitunda wamekutwa na taharuki baada ya boti waliokuwa wakisafiria kuzima na kupoteza mwelekeo kwa muda wa saa moja baharini. Tukio hilo limetokea majira ya saa 7 mchana kikitokea Lindi mjini kuelekea Kitunda. Na akizungumzia tukio hilo, Mohamed Warungi amesema tatizo la kuzima na kupoteza mwelekeo wa boti kumeleta mtafaruku na kuchelewa kwa abiria kwa muda wa saa moja mpaka boti za uokoaji zilivyokuja.
Ile injini ambayo ilikuwa inafanya kazi, katika zile injini mbili, moja imefeli toka muda mrefu, na hiyo moja ambayo ilikuwa inafanya kazi nayo pia imefeli. Kwa hiyo kivuko kimepoteza mwelekeo. Sasa kwa masikitiko makubwa kiukweli kabisa katika kuona abiria jinsi walivyo taaruki ndani kule, nasikia abiria wanapiga kelele kuona maisha yao kidogo yako hatarini, na hapa muda unaenda, abiria ambao wako hapa wanasubiri kivuko, muda unaenda ili wakakute mambo yao. Kwa hiyo tunachoweza kusema kwamba kutokana na hali hii basi hiki kivuko ina maana kwamba bado hakina uhakika. Tuliambiwa kwamba tutaletewa kivuko ambacho kina uhakika. Sasa bado tunaonekana kwamba tatizo ni lile lile, au unaweza kukuta afadhali vile ilivyokaa.
Abdalla Mtalika amesema ni muhimu kuwa na boti ambayo itaweza kutumika wakati wa tukio la dharura linapotokea.
Inatakiwa boti isivushe. Na boti ya serikali ipo, kwa nini wasiweke emergency hapa kwamba kunakotokea tatizo ile boti ya serikali ikaja ikawa inavusha? Na mimi naongea na uchungu kama mwananchi, pia ni mtu wa serikali, ni mjumbe wa serikali ya mtaa vile vile kule kule Kitunda. Kwa hiyo ninachoomba, kama wao wanajua boti pantoni yao mbovu, ije boti ya serikali ije ikave. Inapotoka emergency watuvushe na boti ya serikali. Kwa sababu hizi za watu binafsi wameshazizuia kwamba leo hata akiwa na mgonjwa unapata ukapata kibali kwa mkuu wa wilaya, mgonjwa sana anakufa hapa hapa tu.
Meneja wa TAMESA mkoani Lindi, Grayson Maleko, amesema tukio hilo limetokea baada ya kutokea kwa itilafu ya kupasuka kwa bomba la mafuta.
Cha Lindi Kitunda kimepata hitilafu leo saa 7 mchana ikiwa na abiria 34 na pikipiki 3 muda wa saa 7 kamili mchana. Kwa hiyo tulichukua hatua za dharura kuhakikisha usalama wa abiria. Tuliweza kutia nanga na ndani ya nusu saa tuliweza kutoa abiria wote. Kwa hiyo wamefika salama. Tutaendelea kurekebisha hilo tatizo la kiufundi lililojitokeza.